Pambano la Hassan Mwakinyo na Harmonize ambalo walilitangaza kwamba litafanyika kwenye sikukuu ya Eid, inawezekana kwamba likafanyika kwa sababu so far kinachoendelea wanadai kwamba ni makubaliano ama mazungumzo kati ya pande zote mbili. So Mwakinyo naye amethibitisha kwa kuandika kwenye peji yake ya Instagram muda mfupi uliopita, ameweka picha yake alafu kwenye maelezo yanasomeka kwamba yani kama ambavyo former shemeji yenu alivyomshawishi kaka yangu Dulla Makabila kunyoa rasta, ndivyo ambavyo leo hii namuona Poshy Matikiti akitumia ushawishi wa matikiti yake kumtia Makonde matatizoni. Always negotiations make things happen. Let's go. So anasema kwamba anamuona Poshy akitumia matikiti yake, nafikiri anazungumzia lile umbo la Posh Queen, kumdanganya ama kumshawishi Harmonize akapigane bila kujua kwamba anamuingiza kwenye matatizo. Anasema ni kile kile kitu ambacho Dula alifanyiwa, kushawishiwa na Zailisa mpaka akanyoa rasta zake. So anasema Poshy pia anafanya kitu kama hicho bila kujua kwamba anamuingiza Harmonize kwenye matatizo. So kwenye huu mstari wa mwisho ambapo anasema kwamba always negotiations make things happen, hapa anamaanisha kwamba mara zote mazungumzo huwa yanafanya vitu vinatokea. So nafikiri ndo kile kile kitu ambacho Harmonize alikisema kwamba timu za pande zote mbili wako katika hayo mazungumzo kuona pengine pambano wanalifanyaje, na kama ambavyo Harmonize alisema kwamba mapato ya pambano hili yatakwenda kusaidia watu ambao wanapitia changamoto za kuugua ugonjwa wa kansa, au sio? Kwa hiyo nafikiri ni pambano fulani hivi la charity, which ni kitu kizuri, kitu very positive ambalo nafikiri linatakiwa kusapotiwa kwa nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wamekuwa wakipitia changamoto za matatizo haya ya kansa, au sio? So na hivyo Mwakinyo, Harmonize wote wamekuwa wakitambiana kwamba nitakuonyesha, nitakuonyesha. Nafikiri ulingo ndio ambao utasema nani mbabe, kwa sababu Mwakinyo yeye ni professional kabisa boxer. Harmonize anasema ni professional pia, ingawa hatujawahi kumuona akipigana. So pengine atakuwa na kazi ya kuprove maneno yake hiyo siku ya pambano. Kinachosubiriwa kwa sasa ni tarehe tu za pambano, lini litafanyika na mambo mengine kama hayo. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.